Usipojifunza ni shule kamili. Ndio maana nasema viliandikwa katika kitabu na vikafungwa na hakuna awezaye kufungua. Ina maana kulikuwa na vitu ambavyo Biblia inasema roho saba za Mungu zinafanya kazi, ambao saa nyingine utasoma katika kitabu cha Isaya, lakini leo nataka kufundisha vitu vingine ndani zaidi ambao hakuna awezaye kuvifungua mbinguni pamoja na duniani. Lakini ikaonekana mtu ambaye kama mwana-kondoo ambaye amechinjwa. Tunaanza kujifunza siri kwamba yule Yesu ambaye mwana-kondoo alichinjwa aliwezaje kufungua hiko kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, ambacho kionyeshe siri za watoto wa Mungu. Mimi nakwambia mtumishi wangu, ukijua siri za Mungu nakwambia hautakwama mahali katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe maisha yako hayataamuliwa na mazingira, yataamuliwa na neno la Mungu. Ndio maana wiki iliyopita siku ya Jumanne nikakwambiaje, tunapoandika kila mwezi tunataka tupate shilingi ngapi, sio kutokana na kipato chetu, kutokana na Mungu anasemaje.
Amen.